Wazee wameamua kweli hii Kwale lazima kieleweke. Na kitaeleweka vipi? Mimi binafsi ambaye natoka Dzombo, kwanza hii Dzombo imetengwa. Ukiangalia vijana wengi hii Dzombo hawana kazi. Na seti unaambiwa kazi hakuna, kazi ziko. Kwani kazi zingine si lazima uwe na diploma ama uwe na degree? Kwani kuandika pengine hapo county council lazima uwe na degree? Lakini ukiangalia vijana wengi pale Mwangulu unaweza pata tu vijana wamekuja, hata hatujui wametoka wapi. Mama ameleta watu wake. Sisi watu tunaangalia. Na watu wanasema, yule mzee ambaye anashikilia yule mama anasema, ni mayo huyu kwa hivyo no greni mko, ni tolo atitolo. Sasa sino. Sasa hii hatuangalii huyu ni Mdigo, huyu ni Mkamba, huyu ni nani. Sisi tunataka maendeleo. Basi tunataka maendeleo. Kingine, ona hii chama, mimi nawaomba. Mimi ni Gen Z. Na mimi huwa siogopi mtu na kuheshimu. Saa hii ile ODM yenye huwa naona kwa mitandao. Ile ODM yenu. Tutakubali kama vijana. Na kama mtaangalia vijana na pia ajira, kama hakutakuwa na ajira, mkuwe na mbinu mbadala ambao vijana pia watawasupport. Kwa hivyo mimi sina mengi, ni langu tu la mwisho ni kwamba ile raundi ya nyuma, mimi hata sikuwa upande wako, na wala hata hatujaonana. Mimi ni mara yangu ya kwanza nimekuwa kwa timu Mnyazi, na mimi msimamo ni na leo tunataka Boga Safi. Umesahau kuwa wewe ni serikali ya muungano. Tunataka kutoa mtu asubuhi yenyewe. Watu wasiangalie mambo sijui nini, ni mtu yote mje twende mzima. Basi. Yaani mtu akienda pale kwa kupiga kura, yaani kaka kuona yani. Lakini uende hapa mimi naenze twende mzini. Sina mengi yangu.
Sasa, haya maneno ni matamu. Haya.
Haya, waheshimiwa wote tulio hapa, hamjambo. Mimi kwa majina naitwa Priscilla Tsuma. Kwetu ni Mwanguda. Napiga kura Mwanguda, lakini nataka kuhama Mwanguda nipige kura Makalingoni. Kwa sababu niliambiwa kuna kituo cha kura ambacho kimekubalika kitaanzishwa. Na hapo ndipo kwetu kabisa, mzaliwa, kwa hivyo nataka kupiga kura kwetu. Kwa sababu hata sisi tunakasirika, tunabebwa sana na Mwanguda na Kinyungu, mpaka sisi hatujulikani. Sasa tunataka pia sisi tujulikane. Nasi tukiomba maendeleo, tuyaombe kuyaleta kwetu. Mambo yameongewa mazuri sana. Mheshimiwa Mangale, umeongea na ukataja yale mambo ambayo yanatuumiza sana. Kwa hivyo, kongole kwa hilo. Nafikiri waliokuangusha walikuangusha, mimi sikuwa. Sikuchangia kwa kwako. Lakini nimeona umeongea mambo ambayo ndio kitovu cha mambo ambayo yanaumiza hii Dzombo kabisa. Barabara haswa, huyu mama kweli simuelewi, pamoja na MCA, maana mwenye yuko mamlakani. MCA mwenye yuko mamlakani kwa hapa Dzombo. Sasa kama wao walikosana na mama yake, sisi pia yanatuhusu vipi yeye na mama yake walikosana? Na sisi tunataka maendeleo. Sasa tumelia na hizi barabara za mashambani, hizi za mashinani sana. Mheshimiwa Chirema akaja Mwanguda akatuambia matinga kuanzia wiki ijayo yatakuwa huku yatoe hizo barabara zote. Lakini hakuna matinga yaliletwa kabisa kabisa. So kama kuna uwezekano, mwanzo hata mungekuja na serikali yote ambayo unataka kuunda nayo serikali ya Kwale. Tuanzie gavana, tukuje seneta, tukuje mbunge, tukuje, kwa sababu hiyo safisha hao watu watoke waende. Juu hao watu wametuumiza hii Kwale kabisa kabisa kabisa. Yaani mtu hata anasimama mbele ya umati anatuambia kwamba yeye anashukuru Mheshimiwa Rais alienda kumpea milioni 2 akalipia fee. Hizo ni vitu tunafaa kusikiza kweli? Sisi kuna mheshimiwa, lakini hayaendi sokoni. Kukinyesha hakuna hata mahali pa kupitika. Kwa hivyo matikiti yetu yanaozea shambani.
So kama ni ukulima, mimi ni hustler, nataka ni hustle vizuri kule mashambani, maana mimi ni wa shambani. Nitahustle vipi mahali hakuna barabara? Hizo ECD kama ulivyosikia, mwalimu ni mmoja tu kwa ECD. Alafu hizi mabanda za bodaboda zinajengwa na milioni 2 plus. Sijui hizo milioni 2 plus zinaenda wapi? Huo ni ukora ambao umejaa hapa Dzombo, na mheshimiwa, tutakubaka. Sijawahi kuwa kwa siasa kama bwana mpiganiaji wa siasa as a supporter, but I think this time round nitaingia mzima mzima, sababu kuna mambo pia yamenitendeka pia. So kule kwetu nina hakika ya kwamba kura zitakukujia full full. Whether it's you or Lung'anzi, of which mimi I'm sure you are the one. Lung'anzi ako pale chini yako. So kura tunakuja nazo full full. Yule mama atoke. Mimi ni mama mwenzake, lakini huyo mama asubuhi na mapema.
Haya, Bwana Chaka, alafu bwana wewe hapo nyuma. Tufanyeni hivi, tufanyeni hivi.
Na maneno nje. Kwa hiyo Mheshimiwa Boga, sisi tuko na msimamo na wewe na mwenzako Lung'anzi, lakini sisi nasi pia tunahitaji nyinyi muwe mambo mengi.
Bado, ngojea kwanza. Akipita
Sisi kutoka kura hii tunasubiri. Sisi mambo ya kura ni nyinyi mtuambie tu, lakini sisi mambo ya raundi hii tutakulingana, watu wachache, watu wachache ni wachache. Timu Lung'anzi, timu Boga ya Dzombo ikichanganya hivi, mtu wachache unasengera.
Angalia za Dzombo, kila mimi ni mwenga wao, kama jambo. Sawa sawa. Nashukuru kwa hilo. Mimi nitasimama hivi. Niko tayari hata uchukue picha sasa hivi. Sawa. Sawa sawa. Mimi kwa majina naitwa Ndego Mwenda. Mimi ni mzaliwa hapa kwa Masai. Kuna mzee mmoja anaitwa Kizungu, pale ndo nimekulia. Sasa mimi
Wapigia mamba?
Dzombo hiyo, ni Dzombo. Mimi nitaongea vitu kidogo tu kwa muda kidogo. Bwana Boga, mimi nishukuru kwa muungano wenu kwanza. Ndio. Pale nyuma, ukiangalia hapo nyuma, kuna vitu sisi Wanadzombo tulikuwa tunakosa. Si kwamba si Wanadzombo, Wanakwale, tulikuwa tunakosea kitu mahali padogo. Nataka nitoe tu mfano. Hapa kuna ng'ombe wawili. Mwenga unamanya kulima, mmoja hajui. Ano ng'ombe ukiwafunga wamwenga, umewafunga kwa joki. Ile line ya kuweka, ya kutoa hivi line unakata kwa shamba, indakala tititi? Indakala. Na yote yalisababishwa na nani? Ni sisi ambao tulikuwa tunajua kwamba huyu ng'ombe hajalima na huyu anajua, lakini tunamlazimisha tumfunge ile, tunasema tunafundisha, kumbe tunafanya nini? Lao mazere laini sisi zinakala. Sijui nini. Mimi nina historia, nikiwa niko mwanafunzi hapa Lungalunga Secondary, nimemaliza 2022. Nilikuwa nimeitwa college hapa Mombasa, Mombasa College of Professional Studies, nikisomea Mass Communication and Journalism. Hiyo calling letter iko kwa nyumba mpaka sasa hivi. Nimesaka ufadhili hapa kwa Machari, nimeenda ofisini kwake, lakini hata bursary sijapata. Alafu namba kunolongosa. Unajua kibinadamu hiki kichwa, support, hii shingo support nini? Kichwa imebeba nini? Lakini wengine hii shingo imesapoti kichwa na hiyo kichwa imebeba nini? Maji. Sasa hakuna kitu cha kusaidia. Unanisikia? So, sisi Wanadzombo kama hawa wamekubaliana uongozi ni huu, tusimame nao, tuzidi tuone tunasaidika nini. Alafu Profesa, mimi naomba swali moja. Dzombo ni nchi tajiri Kenya nzima kisaikolojia na kimazingira. Sasa kuna hizi propaganda za kuchimba huku, sawa, hatukatai. Pengine sisi ndio tulikuwa tunafaidika, si ndio? Lakini kuna mimi mkazi wa Dzombo. Ningetoa mfano wa huyu baba yangu. Baba yangu ana miaka karibu 90 na ama 79, si ndio?
Mlima imekuja, tumekubaliana mlima uchimbwe, si ndio? Kwa faida ya sisi wanazombo pale. Huyu baba yangu ametolewa, amemaliza. Ukumbuke yeye toka azaliwe yuko pale, kuna baba yake aliishi pale, wajukuu wako pale, na kuna wengine bado wako pale.
Tano moja ama neno muhimu.
Sawa, kuna wengine bado wakufanya nini? Wako pale. Huyu mzee sasa hivi umwambie toka, umpatie shilingi 100,000 mfano, na huo uongozi wenyewe tuko nao hapa juu, apewe 100,000 inamtosha? So ni sisi wanazombo tuangalie uongozi, tukae nao, tusiseme sawa uchimbwe, lakini tujue ukichimbwa tunapata faida gani, ama kama hakutachimbwa tuseme hakuna kuchimba, hakuna kuchimba, kwa sababu tusiwe na shida shida. Profesa Boga, kuna kampuni nyingine nikupe mfano hapa kwa Gurunamu, naona Majoreni kuna kampuni ya kutoka Kenya. Wakati wakilaunch hiyo kampuni wanasema ni Dotela, wanajiita Dotela. Wakilaunch hiyo kampuni walisema wana Mwamose watapata ajira hapa. Wakati hiyo kampuni imeanza, hata sasa hivi venye nasema, kaangalie kama kuna kijana wa Mwamose anafanya kazi, ni Mjaluo wa huko Western. Wakati bezi wewe ukiwa pale bezi ulisikia wanasema wanapale watafanya nini? Si watapata ajira na watu watakuwa na kibarua. Kaangalie 80%. Hata watchman sasa ukienda unapata ni sura nyeusi, mtu wa Western. So lazima wanazombo tuwe macho, usifikirie eti mambo hesabu kwamba tutafanywa hivi. Fanya kwanza ndio tujue uongozi ni nini. Kwa hayo machache, tubarikiwe, lakini tuwe macho.
Lakini kuna vitu ambavyo unajua ni vitu haviongelewi. Kwa hivyo mkisiri mimi mzee kwamba nyinyi mtakuwa kamati. Kamati na wakujulahi kwa hali na mali, pesa pesa, maskini maskini, lakini umepiane itakuwa na machozi. Sasa niwaambie, si rahisi venye mnafikiria. Huyu mzee muulize, kwa nini hapo chungu aling'ang'ana ile kitu ndio ina akaikosa. Inakuanga hivi, kuna kuanga na deep state, kuna vitu vinapangwa. Nini mkiondoka hapa kuna vitu vitapangwa. Na kuna watu wananunuliwa, huyu mzee anajua. Unafikiri watu wananunuliwa?
Haya, sawa sawa sawa.
Twende sasa. Sasa poleni sana, wewe mkutano mmoja nimalize. Poleni sana. Mimi kwa majina naitwa Samuel Francis Magonga, niko na nasikia mashetani inapanda.
Sawa, maliza maliza maliza. Sawa, malizia.
Nimekuja Zombo. Nimekuja Zombo kwa sababu moja. Bado mimi nakuanga hivi. Kuna dada amesimama hisia hapa. Na mimi naongea kwa sababu ya utu uko ndani. Juzi tulitunga nyimbo inaitwa Umaskini Teke. Huyu mzee amesema hizo vyote vyote ni umaskini tu. Anafuata huko kwa nyumbani ni umaskini. Anafuata huko sijui ni umaskini. Sijui ni umaskini. Kasema hapa. Kwa hivyo umaskini ndio hapa ndio mfanya kila kitu. Harambee za kanisa ni umaskini. Shule sijui ni umaskini. Tukaimba nyimbo moja. Na hawa baba teke ni wao. Mzee mzee kidogo. Inuka kidogo. Dakika moja. Dakika moja. Inuka bila kwambia. Kuna nani? Shetani ni pepo. Huyu ni pepo. Huyu ni pepo. Na kwa sababu ni pepo tunamtoa. Kwa sababu ni pepo tunamtoa. Huyu ni pepo. Kwa nini huyu mzee asikuwe gavana? Ni kwa sababu ya nini? Haya. Sasa mzee, nafikiri mimi nitaimba.
Dakika moja.
Hawa wenye uwezo watayarishe miguu. Dakika moja tu, si dakika mbili. Haya. Twende pole pole. Hapa nasema hivi. Chukua haina shida, chukua. Nasema hivi. Zombo hii ni umasikini ndio umetufikisha hapa. Na leo tuna launch na Mheshimiwa Boga nyimbo ya umasikini teke. Umasikini teke. Umasikini teke. Sawa. Sasa mimi nitasema hivi. Uongozi mbaya teke. Pole pole bro, wewe utachukua video tu. Utachukua. Umasikini teke, si ndio? Uongozi mbaya teke. Yaani wewe kazi ni nini? Teke. Si ndio mheshimiwa? Twende nalo pale. Haya. Uongozi mbaya teke. Kukosa barabara pale teke. Wamama kukosa kazi teke. Hapa Zombo wasichana wadogo kuwekwa mimba teke. Wazee
Teke.
Kukosa elimu.
Madawa. Teke.
Pale hospitali hakuna dawa.
Teke.
Zombo hii. Haya, ya mwisho tukae. Ah, tukae. Nashukuru. At least umeendesha.
Kwa hivyo nafurahi kwamba tumechangamka kidogo na tunapiga teke kila aina ya shida ambayo inatukabili kama jamii, na inawezekana. Muhimu ni sisi tu tukubali kwamba inawezekana. Kuna mambo mengi ambayo yameongelewa. Nyinyi tutieni kwenye maombi, na sisi tunajua kwamba watu wetu wamekabiliwa na shida nyingi. Kwa hivyo pia sisi tunajua kwamba kule kushikana ndio suluhu ya Kwale. Itatuwezesha sisi kuunga serikali ambayo ina uwezo wa kukabili hizi shida zetu, ina uwezo wa kuleta Wakwale pamoja wawe kitu kimoja, ina uwezo wa kuhakikisha kwamba tunatetea rasilimali zetu, ina uwezo wa kuhakikishia mradi kama huu haufanywi kiholela tena, unafanywa katika misingi ambayo wananchi wamelindwa na wanafaidika na Kwale pia inafaidika, ili miradi kama hii isifaidishe watu wengine. Kwa hivyo nafurahi kwamba tuko pamoja na tutashirikiana na Mheshimiwa Lung'anzi kuhakikisha kwamba tunafanikisha hii safari. Pili, ili swala la chama sahihi lisiwaume vichwa. Sisi tuko ODM kwa sababu hapo ndio watu wetu. Unajua sisi tumejenga ODM pale kamati mpaka polling station, na hatuwezi iachilia tu iende hivyo. Kwa hivyo tunaishikilia bado na tutaendelea kuishikilia, lakini ajigo kwamba unafua kunona marisi marisi, manake bahari taina msena. Kwa hivyo tuko baharini, lakini tuangalie yale mazingira yetu. Kwa hivyo kwa sasa sitaki kusema mengi zaidi ya hapo, lakini option zote ziko kwenye meza. Alafu nafikiri haya mengine yalikuwa mawaidha na saa, na tumezikubali kwa sababu katika kutembea kwetu tunajifunza pia jamii inasemaje, jamii inafikiria nini. Lakini la msingi kabisa, watu wa Dzombo, ile map ya hii mining area ishatoka, inaonyesha map na inaonyesha zile sehemu ambazo zitakuwa affected, na maeneo ya karibu pia yatakuwa affected, maana si hapa peke yake. Kuna watu ambao watoka mbali, lakini pengine walikuwa na huduma fulani ambazo anapata. Kwa hivyo zile huduma zikikatika, kila mtu atakuwa affected. Wakati wa kukaa ni sasa, wakati wa kupanga yale mambo ambayo nafasi sisi kwa masomo yote ya mining tuko nayo, na vile jamii inaweza kufaidika pia tuko nayo. Ingekuwa hayo mambo ya watoto kusoma, unaona ule mradi wa Base Titanium wa kuchukua wanafunzi 300 every year kuwapeleka shule, ule ni mradi ambao niliwaandikia mimi, niliwaandikia nikawaeleza jinsi ya kupanga, nikawaambia tuchukue hao wa 350 kwa sababu wale tayari serikali ilikuwa imechukua, nikawaambia chukua 300 tukawapangia. Pia tutakuwa hii eneo ya Dzombo, pengine tutapitia huko kwenu, ikiwa na shughuli zenu tualike, mkafue waalikeni, kuna harusi waalikeni, manake hatundugu ndivyo na hatu anasaidia na mambo mengi. Kwa hivyo kwa hayo mengi niwaache kwa sababu tumechelewa kidogo. Tukimbie meza mwenye.
Meza mwenye.
Tukimbie meza mwenye, tumalizane na huko alafu turudi kuna mipira. Asanteni sana.